Niwaambie wana Mbeya kwamba wana Mbeya mna bahati kubwa sana. Wana Mbeya mna bahati ya kuwa na mbunge mahiri, mchapakazi na anayejali maisha ya wananchi wake. Ndugu zangu, hatuna mbunge tu, lakini tunaye spika. Lakini bahati kubwa tulionayo ni kukaa na spika ambaye tukipiga ngoma tunacheza pamoja, tukipata msiba tunazika pamoja, tukiwa na harusi tunasherekea pamoja. Kila tukio yupo, kwenye michezo yupo, kwenye elimu yupo, kwenye riadha yupo, kwenye kujenga chama yupo, kwenye kuangalia afya za wananchi wake. Nani kama Dr. Tulia? Nani kama Dr. Tulia? Kwenye kufanya usafi wa jiji hatari. Kwenye kuwawezesha wananchi kiuchumi, ninaishiwa maneno ya kusema. Leo anatarajia kugawa bima za afya kwa wananchi takriban 3,000. Kwenye bima ni hatari kubwa. Dr. Tulia oye! Ndugu zangu, kumpata kiongozi anayeweza kugusa mioyo kwa kiwango hicho sio rahisi. Sio rahisi. Nasema sio rahisi kwa sababu nyie wote mmeshuhudia mapito tofauti tofauti ya wabunge katika eneo letu. Nani kati ya waliopita analingana angalau kidogo na Dr. Tulia? Nawaomba tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu amlinde, ampe nguvu ili aweze kuendelea kututumikia. Lakini jambo la mwisho, ili aweze kuendelea kututumikia, yeye ni kiongozi anayechaguliwa. Ni sisi ndiyo wenye mamlaka ya kulipa fadhila.